Nisikilize. Nimefurahi sana kukuona leo.
Amina.
Sawa? Kwa sababu nataka niongelee kwa habari hiyo. Unakumbuka wakati tumeconceive mimba ya huyu? Ilikuwaje?
Kidogo ni story ndefu.
Eh?
Ni story ndefu kidogo.
Ni story ndefu. Ifupishe.
Huyu mtoto japo sitaki kuweza kuelezea sana.
Ndio. Sawa.
Mwanangu akiwa anasikia mengine.
Ndio. Nisikilize. Kuna mambo mengi huyu mtoto hajui. Unayajua wewe. Umenielewa? Lakini kuna mambo mengi ambayo anajua huyu. Wewe mama pia huyajui. Namshukuru Yesu aliyotuleta hapa kwa sababu nitataka leo tuyajue.
Amina.
Alafu Mungu afungue familia yenu.
Amina.
Acha niseme.
Sema.
Amen.
Mimi niliolewa pale na mama mdogo.
Ndio.
Nikamzaa huyu mtoto.
Ndio.
Pata mimba, baba mtu kasema nimekuoa hivi karibuni, kwa hiyo sitaki mimi watoto hapa.
Yes.
Nataka kukaa hapa, toa hiyo mimba. Mimi nikasema sisi kwetu hatuuagi watoto.
Wait. Wait. Sasa usikilize hicho kitu. Huyu alipofika hapo, wangapi walikuwepo? The first day. Wakati nazungumza huyu, unasikia hicho kitu kilichotokea kwa mama. The same thing happened to this lady.
Yes.
Lakini alificha. Na yeye ni kitu ambacho hakumwambia mtu. Sijui kama mama yako alimwambia. The same, something happened to you. Umenielewa? The same happened to this one. Akawa amepata pregnancy. Lakini kawa ili awe salama atoe ile mimba.
Me.
Haya mama, mengine tutaendelea. Tuendelea mama. Ikawaje?
Nikasema sisi kwetu hatuuagi watoto. Akasema kwamba kama unataka kubaki hapa basi utoe mimba, lakini kama unataka kuna hii kuweza kusurvive na mimi basi hiyo mimba uweze kutoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa akili zangu za ujinga kipindi kile, kanipeleka huku kwa kule kwa daktari.
Ndio. Ndio, mkaenda kwa daktari.
Daktari akaniambia kwamba haiwachukua hizi dawa, yani hizi hazicheleweshi kabisa.
Ndio.
Kurudi mimi nikasema hapana, siwezi nikamuua mwanangu. Kama kuachika acha niachike, lakini siwezi nikamuua mtoto wangu.
Ndio.
Akachukua kidonge cha kwanza akaniambia meza hiki sasa hivi hapa nakuona.
Ndio.
Naambiwa nimeumeza vyote vitatu.
Ndio.
Mimi nilichofanya nikameza kimoja, kingine nikatupa hivi uvunguni.
Ndio.
Vile vidonge vili kweli vilinikoroga kile kidonge kimoja. Kaniambia yani hiyo mimba bado ipo. Hapa tena ndio kumesha kushinda kabisa. Muda huo na yule baba mkwe naye pia alikuwa na mambo ya ajabu pia vile vile.
Ndio.
Mimi ikabidi kukaa kwa yule bwana, kumeshanishinda, inabidi rudi nyumbani kwa baba.
Ishia tu hapo kwanza. Sawa? Nakupongeza kwa sababu umekuja hapa leo. Na nataka nikwambie ukweli. Kuanzia leo, leo tarehe ngapi? Uyahesabu maisha yako kuanzia tarehe 4 ya leo kwenda mbele.
Amina.
Alafu taangalia na maisha yako kuanzia tarehe 4 kurudi nyuma.
Yes.
Unanielewa mama? Kuna vitu vitatokea vikubwa kuliko unavyofikiria. Sasa wakati imetokea umebeba mimba ya huyu msichana. Huyu nani jina? Dorcas. Kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa inaonekana kwa sababu ulibeba binti ambaye ana vitu vikubwa. Wakati wameanza kumkataa, na usikilize kitu cha ajabu, wakati wamemkataa mpaka inafikia ile situation huyu wakambeba since she was in the womb, kuanzia tumboni huyu mama yake walimchukua huyu mtoto.
Kuliwa saa 2 usiku wanamchukua. Kwa hiyo nabaki nikilala hivi, kuna maji yanatoka hivi yanakuja hivi mpaka saa 2 asubuhi ndio narudishiwa mtoto.
Ndio narudi. Wewe ulijuaje kwa wanachukua mtoto?
Hamna mawasiliano kabisa.
Kwa sababu ilikuwa ina cut off.
Ikifika tu saa 2 usiku.
Sasa sikiliza kanisa, nimejuaje habari ya kwenye tumbo? Mama, wakati nabeba mimba mimi nilikuwepo.
Kwa kweli nilikuwa sikufahamu kabisa. Ndio kwa
Labda maini simulie hizi habari. Maini simulie?
Hapana.
Wewe maini simulie?
Amina.
Sasa nataka tujifunze kitu hapa pamoja. Amina.
Amen.
Iko hivi.
Na hata hivi ni Mungu amekusaidia, kwa sababu ulitakiwa pia uwe umeshakufa. Unanisikia mama? Ulitakiwa uwe umekwisha kufa. Tuambie, baada ya hapo siku unapojifungua huyu mtoto nini kilitokea?
Huyu mtoto kwa kweli kwanza ni kumzaa kwenyewe nilimzaa kimaja, maana miezi imepitiliza, ni miezi 10.
Ulimzaa na miezi 10.
Miezi 10, lakini babangu akawa anahangaika sana kwanza ili kwamba mimi niweze kujifungua.
Ndio.
Kweli uchungu umenianza nikiwa miezi 5.
Ndio.
Nikaendelea hivyo hivyo, ilipofika hiyo miezi 10 na zaidi naelekea 11.
Ndio.
Lakini kwa sichoki kwa sababu muda mwingi nabeba mimba, muda mwingi sibebi.
Ndio. Kwa sababu kuna muda mimba inakwepa, kuna muda mimba inakuwa haipo.
Sichoki.
Unasikia hiyo kitu cha ajabu?
Ndio maana kwamba siku hiyo nimelala tu, nikamwambia mama, mimi nimejikojolea. Mama yangu akasema, vipi wewe, kwa nini unaota namna hiyo? Ila hajawasha taa, mtoto ametoka.
Unasikia hiyo kitu ya ajabu? Wamama mpo?
Amina.
Wamama mpo?
Tupo baba.
Umeiona hiyo ngoma si? Yaani huyu anaishi amejikojolea, kumbe mtoto amefanyaje?
Ametoka.
Na kulikuwa na kinyang'anyiro muda ule. So mpaka ile siku muda ule mtoto anatoka, umenielewa? Na kama si Mungu manake alivyotoka huyu angepotea kama upepo. Kwa hiyo asingeshtuka, huyu angeona tu kama damu fulani, afu kama kitu kimetokea alafu Sasa ilipo happen kwamba ameonekana kuwa ni mtoto, ikawa haiwezekani sasa kumchukua, umenielewa?
imeisha.
Lakini spiritually wakawa wamemchukua kwa sababu toka tumboni walikuwa wameshamchukua na wanamfanyisha vitu vya ajabu. Wakati wanaanza kumlea huyu kama mtoto kule nyumbani, ukweli kule nyumbani hakuweko. Mnanielewa? Ukweli pale nyumbani alikuwa hayupo.
Ni kweli. Ni kweli. Ilikuwa kazaliwa saa 9 usiku. Siku hiyo nikaachiwa mimba. Mimba nilikuwa ninayo. Na ndio siku hiyo hiyo walivyoimwacha, hawakumchukua siku hiyo. Wamemwacha, kwa hiyo nikalala na mimba. Na siku hiyo ametoka.
Ndio.
Kutoka mama mtu nikawa hali ya kufa. Pelekwa hospitali, kufika njiani ikaja hali ya mauti.
Ndio. Ilifika mahali huyu kutaka kufanya kazi za ajabu. Umewahi wasimulia? Uko tayari niwaambie? Si Yesu amekuokoa. Huyu aliwahi kusafiri kwenda mbali afanye kazi za ukahaba. Wewe unajua?
Mimi mwenyewe nilikuwa naonyeshwa kwamba mwanao hiyo kazi anayofanya kwa si halali.
Ndio.
Hata nilikuwa nikiongea maneno mengine nilikuwa naongea mpaka na mlani. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Sasa kutokana ni mtoto ambaye kanisumbua.
Ndio.
Akiwa mdogo. Kweli wa mama nawaambia ukimwona mtoto wako ni mtundu sana, sio hali ya kawaida.
Ndio.
Mtoto awe mtundu, awe na kiasi.
Ndio.
Lakini sio kwa huyu.
Sasa uone mambo ya ajabu. Huyu wakati anakuwa wakaanza kuona ni mtoto msumbufu. Lakini Yesu, kumbuka kwamba huyu alimchukua since in the womb of her mom. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati wanamkuza, walichokuwa nakuza ni tofauti na kile kilichokuwa kimechukuliwa. Kwa huyu sasa ikawa ni nafsi ambayo inatumikishwa, na wako wengi wanaotumikishwa. Huyu akajikuta ameondoka na anafanya vitu vya ajabu. Hapa unapomuona kimwili unamuona mtoto mdogo, kiroho ungemjua kiroho usingekaa naye, usingemtazama. Kwa sababu alimchukua muda mrefu mama binti yako, wakamweka kuwa malkia kuzimu.
Ni kweli kabisa.
Na akazaa watoto wengi sana kuzimu.
Ni kweli.
Huyu alikuwa anaweza kalala na mwanaume kwa kumtazama akisimama tu hivi analala naye. Ilikuwa inakuwaje kwako?
Yaani ilikuwa hivi, hata kama nikimwona mwanaume hivi, naambia yule kaka nampenda, kesho namuota, kesho kutwa yake lazima nifuate.
Hiyo baraka utoroki hiyo kama huna hiyo. Unaona haya mambo ya ajabu.
Amina.
Sasa wangapi wanawasema wadada kama hao vibaya bila kujua kuna nini nyuma yao?
Amen.
Wangapi tumewabeza watu wa namna hii bila kujua ni nini kinafunga maisha yao?
Ni kweli.
Wewe mama, Mungu akubariki yule mama. Wewe barikiwe na Bwana Yesu.
Amina.
Yesu akubariki sana. Ni dada kabisa.
Yule dadangu mkubwa.
Kabisa. Yuko wapi Pendo? Yuko wapi? Mimi huyu ndo alinisikia kwa redio, kamleta dadake, dadake kamleta yule, yule kaleta huyu. Huyu ameleta na mamake, mamake ataleta na mwingine.
Amina.
Ameleta na wale pale. Hem, njoo nikupe zawadi ya mafuta. Leta mafuta nikupe, nenda kanoint kwenye mifugo yako kule nyumbani. Yesu akubariki sana. Nilisema ukiniletea mgeni nakupa mafuta na kuanoint. Haya mafuta nenda kanoint kwenye mifugo yako. Kazi za mikono yako zimekuwa zinakufa, kuanzia leo hazitakufa katika jina la Yesu. Amen. Sasa mama mkubwa na mama, huyu mtoto muhakikisha anakaa madhabahuni, kwa sababu vita imeanza na nimeshaanza kazi ya kumchomoa kule kuzimu. Umenielewa? Maana yake lazima tushirikiane ili tumsaidie.
Na hata pasta aliokuwa tuko katika mfungo naye wa siku 7.
Ndio.
Pia amesema hivyo hivyo awe yuko hapa.
Ndio.
Asiondoke ili aweze zaidi kufunguliwa.
Ndio. Yes.
Alafu alisema ana pete na bangili.
Ndio.
Azirejeshe hapa madhabahuni.
Ndio.
Zile pete.
Mtoto atainukia hapa. Na atakuwa ni mtoto wa Apostle Luka.
Amina.
Kama walivyomchukua kuwa malkia kuzimu. Iko siku mtamshuhudia huyu dada. Leo nazungumza. Mtamshuhudia akimtumikia Mungu kwa viwango vikubwa kwa Mungu.
Amina.
Narudia, tutakuja kushuhudia akimtumikia Mungu kwa viwango vikubwa.
Amina.
Kwenye madhabahu hii hapa.
Amina.
Wangapi wanaamini pamoja na mimi?
Amen.
Tunaenda hapo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunazikamata siku zile, tunayakamata masaa yale kwa neema ya Kristo aliye hai. Natamka binti yule arejeshwe. Binti aliyebebwa katika tumbo la mwanamke arejeshwe.